Ibra amekuja, lakini Mac Voice amekuja muda mfupi sana, ameweza kuwa katika tuzo, lakini pia kwenye stream Mac Voice kama ana stream nyingi kuliko.
Kwanza nichukue nafasi hii, umenikumbusha swali zuri.
Au wananunua
Nimpongeze kwanza Rayvanny. Naomba nichukue nafasi hii nimpongeze Rayvanny kwa tukio lake kubwa alofanya. Rayvanny alimcheki, jamani mbona mnanirukia mbio mbio? Rayvanny nampongeza kwa kumtafuta Ibra na kuomba yeye na kijana wake kwenda kuperform kwenye show ya Ibra katika uwanja wa Nangwanda kule Mtwara. Ni jambo ambalo la heshima. Mimi nilimuita Ibra nyumbani kwangu nikamwambia usisimame sehemu ukaposti ukajivunia, huyu amekuheshimu, anajua uwezo wake. Kwa hiyo nimpongeze Rayvanny na nimwambie kwa hii njia aloanzisha hii, nisikuficha nini, Rayvanny na Next Level itakuwa. Yaani tayari akishaona opportunity amefanya na amefanya kwa moyo wake, amekwenda kumwombea msanii wake na yeye mwenyewe kaomba perform nyimbo moja, aperform nyimbo moja kisha amtambulishe Mark, naitwa nani? Mac Voice. Mac Voice amtambulishe pale, Mac Voice aimbe nyimbo zake tatu. Mimi nikamwambia Ibra usihitaji kumwambia nitakufikiria, yule ni mkubwa wako, ni kaka yako, mwambie imepita. Na inshallah kesho tutamposti yeye na Mac Voice miongoni mwa watu ambao wataperform kwenye show ya Mtwara. Ni jambo la kujivunia. Mimi nimefurahi sana kwanza Ibra kupokea wito na Rayvanny kukubali kwenda kupanua mziki wake. Na hivi ndio ninataka mziki wa Bongo Flava ukue. Na hivi ndio nataka mziki wa Bongo Flava uvuke boda. Tuwapongeze hawa wasanii, wameamua kuleta mageuzi katika sekta ya mziki wa Bongo Flava. Tuwapige makofi kwa kweli.
Okay, sawa. Mwijaku umekuwa ni mtu ambaye una support kweli kweli na kiasi kwamba ni mzalendo. Lakini tumeona Ray ameweza kuperform kule Hunga katika tuzo za MTV Mama. Mzee ni Mwafrika wa kwanza unajua eh.
Ndio.
Hatuona DC akifanya chochote basi hata kuimpress kwa you know kwamba ni DC ni kijana ambaye una influence vijana.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hatujaona ukipost DC
Kwa sababu tukio la perform kule na tukio la kuomba kufanya show kwa Ibra ni tukio la kuomba show kwa Ibra ni kubwa kuliko la kule. Kwa sababu hili ameonyesha uzalendo wa ndani. Wanasema charity begin at of course.
at home,
Pongezeni vitu vya ndani kwanza, vile vya nje vinafuata.
lakini ile ni kubwa zaidi.
Hii ni kubwa zaidi uzalendo, ndio maana kila siku tunapiga kelele uzalendo kwanza.
Sisi tunataka kwenda next level.
Hapana, next level haiwezi kufika kama ndani hamna peace of mind. Yaani kama ndani hamna umoja huwezi kufika. Ndani ukiwa na umoja tutapata wasanii wale wengi. Kwa hiyo tumpongeze kwa tukio alilofanya ni kubwa. Msanii wa lebo fulani, lebo mbili zimeenda kuomba kufanya show kwenye lebo moja.
nyuma korabo.
Sasa ndio collab si wase waliomba. Kwa sababu aliomba msanii kule wa chini kufanya na Ibra na Angela, wakaichomoa kwa sababu kulikuwa na mipango mingine, mipango. Ni jambo la kawaida, lakini nikamsema Harmonize. Next time akikuomba, kwa sababu acha tu collab, aliomba hadi kuandikiwa nyimbo. Harmonize akakataa. Nikamwambia Harmonize unafanya vibaya, mimi mwenyewe utaniuzi. Wewe unaombwa na mtu ambaye alikutoa watu wanaamini kuwa ulifanya nayo kazi. Mlikaa pamoja, mlifanya kazi pamoja, mmerekodi nyimbo vizuri na baadaye ukatoka ukaanzisha lebo yako. Leo anakuja kukuomba umwandikie nyimbo unakataa. Ni mbona unaleta utoto wa hali ya juu? Nilimsema Harmonize akamwambia Mwijaku nimekuelewa. Naomba haitajirudia tena. Nimpe upumbavu. Mimi nakusupport wewe, napenda muziki wako kwa sababu unajitoa kwa watu. Sasa leo ndugu yako anakuomba umwandikie nyimbo, unamkatalia kwa nini? Upumbavu, nimemsema.
Maana ya neno maharamia kwako linamaanisha nini?
Ni mtu ambaye ananyonya, anakula jasho la wengine bila ridhaa.
Tunaweza tukamtaja huyo haramia hata mmoja.
Of course Mwambino.
Mwambino ndo
Mwambino, kama hujui Mwambino ingia kwenye nani, kwenye Google, andika Mwambino nani, itakuja picha zake pale.
Okay.
Mwambino ni haramia namba 1.
So far tumemwona pia Harmonize amemfollow mpenzi wake tu Brianna katika page
Okay, sawa.
Kabisa, katu unfollow wote hapa.
yake. Yes, unahisi hiyo ni kwa sababu gani amekuwa akichapa?
Mapenzi, no, mapenzi siku vije, penzi siku zote ni mimi simlaumu. Penzi ni wenda wazimu. Mwacheni, yupo kwenye bahari ya mapenzi ndugu zangu.
Okay, Mwijaku tunaomba ukaendelea kutoa baraka kwa kijana.
Asanteni sana. Nashukuru sana.
Bana, haya ni maneno ya Mwijaku ambayo moja kwa moja amefunguka kwamba kuna ushirikiano wa kikazi ambao utatokea hivi karibuni baina ya Rayvanny pamoja na mwanamuziki Harmonize, kati ya record label ya Konde Gang ambayo inamilikiwa na Harmonize na ile record label ya Next Level Music ambayo inamilikiwa na mtu mzima Rayvanny. So hii inatokea tu ni baada ya Rayvanny kutangaza yuko nje ya record label ya WCB, na kinachotarajiwa hivi sasa ni Rayvanny kukamilisha yale malipo ambayo ameambiwa awalipe WCB. Akikamilisha hapo atakuwa yuko out sasa kimikataba kabisa, lakini kimuonekano mpaka hivi sasa ni kwamba Rayvanny yupo nje ya record label ya WCB. Na hiki ambacho anakizungumza Mwijaku huenda kitawezekana kwa sababu Rayvanny tunafahamu si msanii ambaye anafanya tena kazi na record label ya WCB ama yuko chini ya management ya WCB. Kwa hiyo saizi Rayvanny ana uwezo mkubwa wa kujiamulia mambo yake. Pia ana management mpya ambayo inaongoza shughuli zote ambazo zinafanyika pale Next Level Music.
Kwa hiyo ushirikiano baina yake yeye na Harmonize unaweza ukatokea, na hii itakuwa si kwa Rayvanny tu. Mara nyingi watu wengi ambao walikuwa wameondoka pale WCB walipoulizwa kwamba wako tayari kufanya kazi na Harmonize, walifunguka kwamba watafanya kazi na Harmonize. Unakumbuka hata Rich Mavoko alipojitoa pale alikuwa tofauti sana na watu wa WCB, lakini baada ya Harmonize kujitoa tunaona kile ambacho Rich Mavoko pamoja na Harmonize walikuwa wanakifanya. Ni watu ambao walikuwa wapo kwenye ushirikiano. Hata director Kenny, mtu ambaye alikuwa anaandaa video za mwanamuziki Diamond Platnumz, baada ya kujitoa pale na kuacha kufanya kazi na mwanamuziki Diamond, alifanya kazi na Harmonize, na unafahamu video ambayo alikuwa ameitengeneza, video ya Harmonize pamoja na Marioo iliweza kusimamiwa na director Kenny. Kwa hiyo si ajabu sana kwa watu ambao wameondoka WCB kufanya kazi na Harmonize. Hata Lukamba ilikuwa ni jana tu aliweza kuposti picha ya Rayvanny, aliweza kuposti picha ya Harmonize, aliweza kuposti picha ya Rich Mavoko. Kwa hiyo unaona hata Lukamba, mpiga picha mwanamuziki Diamond Platnumz, baada ya kujitoa pale kwenye record label ya WCB kuacha kufanya kazi kiukaribu kabisa na mwanamuziki Diamond Platnumz, alianza kuonesha kwamba yuko tayari kuweza kufanya kazi na Harmonize na hana tofauti na Harmonize, na ndio maana akaweza kumposti hata kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni moja ya jambo ambalo liliweza kuibua maswali mengi sana kwamba kwa nini Lukamba alisubiri mpaka atoke WCB ndio aoneshe kwamba yuko karibu na mwanamuziki Harmonize. So kinachozungumzwa na Mwijaku, Mwijaku anakuambia kwamba amezungumza na Rayvanny na Rayvanny ameweza kuthibitisha kwamba wakati wote anaweza akafanya kazi na mwanamuziki Harmonize. Unafahamu Mwijaku yupo karibu sana na wasanii wengi. Hii ni kutokana tu na uwezo wake wa kielimu. Wasanii wengi wamekuwa wakimtumia Mwijaku katika uandaaji wa proposal na vitu kama hivyo hapo. Mwijaku amekuwa akisimama mstari wa mbele kabisa kuweza kuwasaidia wasanii katika masuala ya kuandika CV, vitu kama hivyo hapo. Hata Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa akimtumia Mwijaku, Alikiba, Harmonize, wote wamekuwa wakimtumia Mwijaku, na Mwijaku amekuwa akisema kwamba yeye sio chawa, yupo karibu na wasanii kwa sababu wasanii wanamtumia katika vitu vingi ambavyo wao wanashindwa kuvifanya kutokana na elimu yake anawasaidia. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa na hiki ambacho anakizungumza Mwijaku, kwa sababu ni mtu ambaye anapiga stori sana na wasanii wote na mara nyingi anawapaga ushauri. Amekuwa akizungumza hivyo hata kuna interview nyingi ambazo Mwijaku amekuwa akizifanya. La leo hili hapa ambalo Mwijaku ameleta, amesema kwamba wakati wowote tutegemee ushirikiano baina ya mwanamuziki Harmonize pamoja na Rayvanny, na hii inakuja tu baada ya Rayvanny kujitoa kwenye record label ya WCB. Mimi hatujui ni kitu gani ambacho kita happen. Je, unakubaliana na haya maneno ya Mwijaku kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize watafanya kazi kiushirikiano, record label ya Konde pamoja na record label ya Next Level Music ile ya Rayvanny itafanya kazi kwa pamoja? Umekuwa na mtazamo gani? Shika kwenye comment section, drop comment yako.